Kuokoa. Anagusa na kuokoa. Kwa hiyo yeye ni Mungu anayeweza kuokoa. Yeye ni Mungu aliye fundi wa kuokoa. Yeye ni Mungu aliye fundi wa kuponya. Hakuna mwingine awezaye kushindana naye isipokuwa yeye. Yeye ni Mungu aliyetuumba. Anajua mwanzo wetu na anajua mwisho wetu. Anajua shida zetu na anajua uhitaji wetu. Kwa huyu Mungu tunapomwita anaonekana. Nataka nikwambie, huyu Mungu hata shetani anamjua habari yake. Anajua na nguvu zaidi yake. Huyu Mungu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli anajua habari yake. Huyu Mungu hata George Bush na wengine wa Clinton na nani marais wote dunia wanajua habari yake. Huyu Mungu ambaye hafananishiki wala hapokei rushwa. Tunaabudu Mungu asiyepokea rushwa. Tunaabudu Mungu asiyepokea rushwa. Tunaabudu Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, na ni yeye ambaye tunamuita. Tunaambia Bwana shuka mahali hapa. Tunaambia shuka mahali hapa. Kuna mambo mengi yametendeka kwa jana, mengi sana. Kuna watu wengi wameweka miungu yao ndani ya taifa la Tanzania. Kuanzia sasa tunaivunja vunja nguvu za miungu yote na madhabahu zao. Tunapandisha bendera ya Yesu ndani ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu. Watake wasitake, bendera ya Yesu inapepea ndani ya Tanzania na viunga vyake kwa jina la Yesu. Watake wasitake, inaenda kupepea. Mwambie wenzako watake wasitake. Wachawi watake wasitake, bendera inapepea. Wapunga pepo watake wasitake, bendera inapepea. Wauaji watake wasitake, tunaenda kuwa salama na wataacha wali wetu wataondoka wao kwa jina la Yesu. Siku moja nilitoa nabii kwa habari ya polisi. Nilisema kuna polisi wataenda kusimamishwa kazi. Nimesikia mbele na sehemu zingine wamesimamishwa kazi, OCD, pia RPC na nini, lakini natamka ndani ya kituo cha Kigamboni kabla miaka miwili haijapita kuna polisi naye anaenda kusimamishwa kazi. Sema amen. Watake wasitake itatimia kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunatamka kama nabii wa Bwana. Nilipokuwa nikitoa unabii huu, wengine wanakaa wanafikiri vitu vya masiara. Natoa kwa sababu Mungu amesema na mimi. Tunajua kwa wengine inawakera, lakini Mungu inampa utukufu. Tunasema alisema, akasema mapolisi watasimamishwa, wamesimamishwa. Mkiwa mnafuatilia mtaona kila jambo Bwana analiambia linatimia. Na hata hili linaenda kutimia. Hata hili linaenda kutimia. Hata hili linaenda kutimia. Hata hili linaenda kutimia. Bwana anaenda kufungua malango. Nitoa unabii wa DCM. Nikiambia wawe makini watu wao. Lakini nakwambia sasa, Bwana anaenda kufanya kitu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Wewe uliye mahali hapa usiogope. Mtu mmoja akasema, mtumishi, ingependeza sana unabii ungekuwa unatoa kwenye public kubwa. Nikamwambia Mungu hajanipa kibali nikae kwenye public kubwa, ameitaka nianze na kundi dogo. Kuna kundi dogo wasikie Mungu anasema nini. Na Mungu ametaka niseme na wewe ambaye wengine wamekudharau, wamekuona kama ufai, Mungu anakuona unafaa. Sema amen. Sema amen. Wengine wamekuona kama hujui nini, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema usiogope, msiogope enyi kundi dogo. Usiangalie wingi wa watu, angalia kusudi la Mungu. Usiangalie wingi wa vyombo, angalia kusudi la Mungu. Usiangalie wingi wa fedha, angalia kusudi la Mungu. Usiangalie, Mungu anakutaka umtumikie, umwabudu. Mungu anataka tumtumikie, tubadilike. Kuna watu wametuwazia mabaya, wametupangia mabaya. Kuna wengine wanatumezea mate watuue, tusiwepo kabisa, tusabatike. Lakini Mungu anatuwazia tuishi, tusifu, tuwe hai, tumtukuze, tumwabudu, tumshangilie kwa jina la Yesu. Kuna kusudi jema ndani ya maisha yetu. Mwambie mwenzako kuna kusudi jema ndani ya maisha yako. Mungu anakuwazia mema. Mungu anatuwazia mema, ila shetani anatumezea mate. Anapoona tunapendeza ndani ya Kristo, anatengeneza iana. Unashangaa mtu anakuchukia kwa sababu. Tunamwambia kwa nini mume wangu unaniacha? Au kwa nini mke wangu unaniacha? Ah, wewe tuna wewe anaenda makosa miaka ile, asiyo makosa leo. Anatengeneza tu iana. Kama tuna nini? Mbona unanifanyia? Ah, wewe umeshindwa, tuna nini? Sikiliza, nakwambia habari ya Mungu aliye hai. Sema amen. Huyu Mungu Inaenda kutokea kwenye maisha yako. Haki inaenda kutokea kwenye maisha yako. Haki inaenda kutokea kwenye maisha yako. Hiana zilizofanyiwa na zikatengenezwa ukaibiwa haki yako, na muona Bwana akirejesha haki yako. Maneno walioyatengeneza wakakusingizia, wakakufanyia hiana nyingi, wakakudhulumu, wakatunga na mashairi ya uongo, wakakutolea haki yako, Bwana anaenda kurejesha tena kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kurejesha tena kwa jina la Yesu. Hukumu zilizofanyika ambazo zilikuwa zina msingi, mashauri yaliyotoka mahakamani wakapindua pindua, wakacheza cheza, natamka zile kesi zinaenda kurudi tena mahakamani kwa jina la Yesu, na haki inaenda kutokea kwa jina la Yesu. Kama ulitenda uovu utahukumiwa kutokana na uovu, na kama ukutenda ulisingiziwa, malaika wa Bwana wanaenda kukusaidia kwenye faili zako, unaenda kuona ushindi, unaenda kuona ushindi, unaenda kuona ushindi, unaenda kuona uzima, unaenda kuona baraka, unaenda kuona kuinuliwa, unaenda kuona kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kutokea kwenye maisha yako. Sema amen. Mungu anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Katika kitabu cha Isaya 55:8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huwanyeshea inyeshe ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sema amen. Ili neno la Mungu natangaza halitarudi bure. Sema amen. Huu nabii hautakuwa bure. Haya maneno unayotoa Bwana alionipa hayatakuwa bure kwenye maisha yako. Yanatenda kitu, yanaenda kutenda kitu, yameanza kutenda kitu, yameanza kufanya badiliko ndani yako. Haya si maneno ya bure bure. Haya ni maneno ambayo Bwana ameyaleta kwenye maisha yako ili yabadilishe historia yako. Haya maneno Bwana ameyaleta kwenye maisha yako ili kama umefanya hiana ufanye toba iliyo ya kweli. Kwa una wakati wako sasa wa kufanya toba ya kweli, kwamba nilifanya jambo fulani kwa hiana, nilifanya utengano kwa hiana, niliachana na mtu kwa hiana, nilivunja mkakati wa kibiashara kwa hiana, nilifanya hivi na hivi kwa hiana, nilifanya hivi. Unatakiwa sasa ujue hili neno la Mungu alirudi bure, limekuja kwa makusudi. Mwambie wenzako lina makusudi. Mwambie tena lina makusudi. Mwambie tena lina makusudi. Mwambie tena lina makusudi. Mwambie tena lina makusudi. Lina makusudi ndani ya maisha yako hili neno. Kuna haki Mungu anaenda kuitenda. Kuna hukumu ya haki inaenda kutokea. Kuna wokovu unaenda kutokea. Kuna kufunguliwa mtu kunaenda kutokea kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kujitukuza kwako. Bwana anaenda kujitukuza kwako. Bwana anaenda kujitukuza kwako. Simama kwa miguu yako. Bwana anaenda kujitukuza kwako. Simama sasa. Bwana anaenda kujitukuza kwako. Haijalishi ni haki gani unahitaji mbele za Mungu, ambao watu walifanya hiana kwenye kesi, kwenye mambo, kwenye vitu fulani.